Ni changamoto kubwa kwa sababu ukiwafuatilia wachimbaji wengi gharama zile za utafiti zinawashinda, na hiyo sana sana ni kutokana na elimu labda kuwa ndogo, sababu ukija kwenye upande wa serikali kuna fursa ipo na kuna taasisi mbili ambazo zipo kwa ajili ya za kiserikali ambazo zipo chini ya Wizara ya Madini, zipo kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo ambazo ni STAMICO pamoja na GST ambao ni wakala wa jiolojia wa Tanzania. Hawa watu wanapatikana Dar es Salaam, GST wanapatikana Dodoma pamoja na tawi lao lingine limefunguliwa Geita. Hivyo tungependa kuwafikishia habari hii wachimbaji wetu kwamba fursa ipo na STAMICO ni sehemu sahihi kwao kwa ajili ya suluhisho la hiyo changamoto walionayo katika masuala ya kufanya utafiti kwenye maeneo yao, kuepuka kupoteza hela na kufika sehemu wakakwama kwa sababu ya kwamba aidha walichimba bila kujua mwamba unaelekea uelekeo gani, au wamefika sehemu mtaji umekata, wanashindwa kupata zile data sahihi ambazo zingeweza kusababisha hizi asasi za kibenki kuwapa mikopo. Hivyo tunapendekeza wengi wajiunge kwenye vyama kwa sababu pia kuna mikopo inaweza ikatolewa kwenye vile vyama, na wakiwa na data sahihi, nina imani wanaweza kukopesheka.
Mimi naitwa Sebastian Sabidi Masau, ni Principal Mine Technician katika ofisi ya Kahama. Na katika changamoto wanazokumbana wachimbaji wetu sasa hivi tunaenda kutatuliwa kwa sababu serikali tumejipanga. Kwanza tumesogeza huduma, sasa hivi tuna branch ya GST pale Geita, lakini pia huduma nyingine ni ya kimaabara ambayo muda wote itafunguliwa kwenye mgodi wa Buzwagi ulioisha sasa hivi. Kwa hiyo changamoto za kujua utafiti watakaokuwa wanasaidiwa kufanyiwa na GST au STAMICO, utakuwa unapata majibu kwa haraka katika sehemu ambayo ni karibu na sehemu zao. Kwa hiyo wito bado tunaendelea kutoa kwa wachimbaji wadogo kwamba wafike ofisi za madini popote walipo, watapata vipeperushi kuona huduma yao inapatikana wapi kwa karibu, ili waweze kufanya hii kazi kwa tija zaidi. Katika vyama vya wachimbaji wanaojiunga ili kuweza kupata unafuu na kupata elimu zaidi, tunawashauri wawe wanafika ofisi ya madini kama walezi, wanafuatilia ili tuweze kuwa tunafanya mikutano ya mara kwa mara ili kuwasogezea elimu, kwa sababu wanavyokaa muda mrefu bila kufanya vikao na mikutano, basi inatokea kutoaminiana kwa zaidi. Kwa hiyo nawashauri wachimbaji wadogo ambao wamejiunga kwenye vyama na hawajawahi kuona viongozi wao, basi wafike ili tuweze kuwakutanisha au kuitisha mkutano kwa pamoja ili waweze kupata ABC zinazotokana na mambo ya madini.